Umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Moja ni kuunganisha raia wa makabila tofauti. Pili ni chombo cha kuunganisha watu wa Afrika Mashariki, mfano Waganda na Watanzania. Tatu ni chombo cha mawasiliano kiwango cha taifa na kimataifa. Kwa mfano, kiwango cha kimataifa ni Wachina na Wajerumani. Nne ni kitambulisho cha taifa na uzalendo. Tano ni chombo cha kuhifadhi na kuendeleza utamaduni, kwa mfano, kwa kuashiriwa na mavazi na chakula cha Waswahili. Sita ni chombo cha mawasiliano, mfano kujieleza na kuzungumza. Saba ni muhimu katika kupita mtihani wa kitaifa na katika shule ya upili na msingi nchini Kenya. Nane ni kuendeleza taaluma mbalimbali kama uhandisi, udaktari, ili kuelewana na wateja wao. Tisa ni kutafuta kazi, mfano uhariri, utangazaji na ualimu. 10 hutumika kusoma na kuelewa tunachosoma, mfano kusoma na kuelewa makala ya Kiswahili. Karibu tena.